Sawa, mimi nilichokuitia hapa, nilikuwa na tatizo ndio maana nikakuomba tukutane hapa.
Ndio. Ndio. Sawa, tatizo?
Eh.
Tatizo gani wewe?
Nilienda kupima lakini majibu ikaonekana mimi nina mimba.
Una mimba?
Ndio nina mimba.
Sasa Tunu, maisha yangu wenyewe unajua ni ya kuganga ganga. Toka nimalize chuo mwaka wa 5 sasa huu sijapata kazi. Sasa mtoto mimi nitamleaje? Nitaleaje mimba mimi Tunu? Umekosea sana.
Nimekosea nini? Ulitaka mimi nifanye nini? Si wewe ulivyofanya mimi nilivyofanya. Kwani mimi nilijua hilo? Wewe inabidi sasa tujue tunafanyaje, lakini sio kulaumiana Juma.
Tunu, kisema utoe nitakuwa namkosea Mwenyezi Mungu. Lakini pia sio utamaduni wetu sisi wa Afrika. Okay. Nimelipokea. Mimi nitajua cha kufanya.
Wewe Juma.
Kwangu poa tu huko nakotoka mwanangu. Wiki mbili hizi hukuniona hapa kijijini. Nilikuwa majuu. Nilikuwa nimekwenda kutafuta chuo cha wanangu huko. Nimepata chuo huko, wanangu wakasome huko. Cha hali ya juu mwanangu. Wanangu wapate elimu ya juu. Wa kwanza yule Tunu atakuwa Umi.
Umi mwalimu huyu.
Umi mwalimu we. Na yule Aisha atakuwa Samia Suluhu. Watakuwa viongozi wakubwa. Mwanangu yule Sofia.
Mzee Kolela.
Mzee Kolela nini? Angalia hawa darasa la pili ule kutembea mitaani tu. Itawasaidia nini hiyo? Someni. Baba yake akumsomesha yule ndani ya mji huu. Wewe tembeeni tu nyinyi, mtaona haya.
Nipe maneno.
Mwanangu sema.
Inatosha mzee Kolela, tutakutana maskani.
Sasa ina neno kwa mwanangu. Somesha wanao baba.
Haina neno bwana.
Hii ndio dunia inakokwenda.
Afu Datu, nimesahau kukwambia.
Unaambia nini?
Baba ameuza ile shamba lake la kule bondeni. Na wale ng'ombe wale watatu wale waliokuletwa juzi juzi, amewauza. Ameshatutafutia chuo mjini, wiki ijayo tunaanza kuanza shule.
Chuo?
Chuo, mbona unashangaa? Hutaki kusoma wewe? Wewe nishakujua hutaki kusoma.
Hamna, sio kama sitaki kusoma. Na tatizo dada yako.
Tatizo gani?
Unajua nina mimba mwenzio.
Hiyo mimba ya nani?
Mimba ni ya Juma.
Juma.
Ndio.
Wewe uko una nia ya kusoma. Baba akijua.
Atajuaje?
Nikilijua mimi na wengine pia utalijua hivyo hivyo. Sasa cha kubidi uende ukamwambie mama mdogo.
Asha, Asha, sitaki hata kusikia kwenda kumwambia mama mdogo, wala mimi sitamwambia mama mdogo. Tena sitaki, niachie tu mimi dada yako, nitajua nini cha kufanya.
Sawa.
Nyinyi ligi hamchukui, mimi nitafika wapi kama nyinyi?
Oya, muone mshikaji.
Mimi hapa mchukue mahela. Ninyi mkichukua ligi mimi hapa hii kazi ya ufundi mimi niache.
Wenyewe mchangani hao. Nyewe mchangani, sisi tunapanda pipa tunaenda mbele huko.
Niambia.
Unajua si leo unachokiongea sema nini?
Ligi hamchukui. Mimi si nipo.
Kwa sababu gani tuchukue?
Mimi si nipo hapa.
Ligi tunachukua. Eh. Mtaisha kucheza na kina Kagere, tusiende tunapanda. Hebu muoneni huyu jamaa. Sasa wenyewe amemshindwa Kagera, Mayele wapi? Mayele amemshindwa.
Haya mama mdogo, basi mimi naenda, lakini usinitaje.
Sawa mwanangu, basi we nenda, ila nitaongea na baba yake. Yaani huyu mtoto jamani. Tunu mwanangu, baba alivyokusomesha kwa shida hivyo, unashika mimba tena ya Jei. Ah, jamani mtoto huyu jamani. Ah, hata sijui tufanyeje jamani. Eh?
Vipi hivi ulifanikiwa?
Nifanikiwe wapi? Mwenyekiti tangu juzi ananizungusha. Na wewe nawe nasikia siku hizi umetugeuka kwenye chama, umeingia kwenye mambo ya bodaboda. Haya vipi kulikoni?
Kweli mimi sijawakimbia kutokana unavyojua maisha yetu ya siasa. Ni baada ya miaka 5 ndio uweze kukutana na pesa. Je, nitaishi katika maisha yangu mimi? Kwa hiyo nikaamua kujiajiri kwenye kazi ya bodaboda.
Sawa Jei. Tunafahamu kwamba kazi chama ni kazi za bure. Sasa vipi kuhusu zile fomu? Nataka nizipeleke kesho halmashauri. Sasa naomba unisainie hizi fomu, kesho nitazipitia. Sawa Jei, lakini usiache kwenye siasa. Wewe tunakutegemea bwana Jei.
Ah, basi sawa. Kwa sasa hivi sitaelekea nyumbani, lakini kwa kesho usipitie.
Angalia sana bodaboda zitakupoteza hizo.
Ah, okay, sawa sawa.
Samahani, naomba ngajisaidie, mkojo umenibana.
Sawa dada, usijali. Nenda kajisaidie, safari bado ndefu sana.
Tulia wewe. Usituletee urembo hapa. Tuko kazini. Chagua moja. Tukutoe uhai au tuachie pikipiki.
Sikiza brother, pikipiki kama mimi sitoi. Kwanza pikipiki yenyewe ndo kwanza nimekabidhiwa jana tu. Wafikiri mimi bosi atanielewaje?
Tulia wewe.